Sijui tano, sijui tatu, moja ndio imelenga lango. Kwa hiyo ilikuwa kuna tofauti kubwa. Ukisema hawa hawakuwa fiti au hawakuwa vizuri sababu ya mechi, sio sawa sawa. Wame create chances nyingi sana ikiwezekana kuliko hata mechi yao na Al Masry. Kwa hiyo nafikiri ni tu kutokuwa makini au wanahitaji kuongeza level yao ya finishing. Yaani kwa kifupi niseme pia Simba wanahitaji clinical finish. Wanahitaji mtu ambaye anaweza kawasaidia kwenye hilo eneo. Kama wanapopata nafasi tatu basi ikiwezekana mbili au moja waitumie. Wanapata nafasi tano hakuna hata moja.
Kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala anaonekana niko tofauti na wachezaji wenzake. Kuna watu wameona na maoni yao wanaona kama wachezaji wa Simba bado hawajajua kumtumia Mpanzu, na wengine wanasema wachezaji wa Simba hawajajua kama Elie Mpanzu ni mchezaji hatari kwenye kikosi chao.
Nani ambaye hajajua? Makocha, wachezaji, mashabiki, hata wa Simba na wengine wa timu zingine wanajua kabisa kwamba Mpanzu ni mtu hatari sana.
Wachezaji.
Mpanzu ni mtu hatari sana. Mpanzu anapambana vizuri sana. Mpanzu anafanya vizuri sana, na Mpanzu anawashtakia hata wachezaji wenzake kwa juhudi anazozifanya na wao wanashindwa kufanya vizuri. Lakini mimi naamini Mpanzu ndo ataifanya Simba irekebishe baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni ya kawaida, kwamba kwa level yake anayocheza yeye, Simba kesho ataanza kutafuta watu watakaoendana na level ya Mpanzu. Na Mpanzu anavyocheza yeye, kuna wachezaji wataanza kuonekana kwa level yao hawaisaidii Simba. Kwa hiyo Mpanzu anavyokwenda ndo anaenda kurekebisha kwenye mwendo wa Simba. Kwa sababu hata ukiangalia toka amekuja yeye mwendo wa Simba umebadilika, nafikiri tuliwe kulizungumza muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mchezaji ambaye anawaamsha na wachezaji wengine ambao wamelala.
Turejee kwenye ligi yetu NBC Premier League, wananchi Young Africans wakiwa Babati wameshinda mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate. Story kubwa ni golikipa Nobe. Kocha amekiri kwamba amewapatia magoli Young Africans, ndio sababu ya kumtoa.
Ni wao wamesema wamepeana.
Ni wamepeana magoli na Young Africans.
Wamepeana vipi sasa?
Yaani anaamini kwa kiwango cha Nobe na magoli aliyofungwa hayaendani, ni magoli rahisi sana ambayo amewapa Young Africans.
Mabao yapi?
Yale mawili ya kipindi cha kwanza.
Unajua ni mbaya sana. Mechi inaisha tunaanza kumjadili coach, kipa. Mechi inaisha tunaanza kumjadili refa. Sio jambo zuri kwa mpira wa Tanzania. Ni jambo baya na ni jambo ambalo halipendezi. Na bahati mbaya sana sisi wasema kweli tunawaogopesha sana watu. Na ukisema kweli unawaumiza sana watu. Na wengine wanajaribu kukutisha, kukutengenezea viskendo vingine vya ovyo ovyo ambavyo havina maana. Lakini bahati nzuri sana mimi nikwambie tutaendelea kusema ukweli tu. Ni jambo baya kilichotokea kwa Nobo, sio jambo zuri. Na mpira unajua hali, mpira haufichi. Mpira unachezwa hadharani. Kwa hiyo mtafanya mipango yenu pembeni, lakini mambo yakishaenda kuchezwa pale hadharani yataonekana tu. Sasa siku ya mwisho mtashinda au mtafanya, lakini watu watakuwa mnawakatisha watu tamaa. Kwa hiyo alichokifanya Nobo watu wote wamekiona. Na nimeona leo inafanyika juhudi kubwa sana ya mitandao ya kijamii. Nafikiri ndio wale watu wanaotumika kusambaza sasa Jembe kakamatwa. Kwamba waonyeshe kwamba Nobo ndo kawaida yake, ndo anafungagwa hivyo. Hata sio kipa, mpira ulikuwa umetoka kwenye eneo lake. Alikuwa na option nzuri mbili. Moja kuutoa nje arudi watu wajipange, au kuupiga mbele arudi kwenye nafasi yake. Anautoa nje kwenye eneo sio la kwake, alafu kama anausukuma vile alafu anaanguka. Yaani hajide kama vile umemshinda. Lakini nikwambie, hebu wejiulize, kwa nini watu wote wamejua huu ni uongo? Wameambiwa na nani? Watu wote wale wamejua ni uongo.
Wameona.
Anayeona kwenye TV ameona uongo, aliye pale uwanjani ameona uongo, watu wote wameona huu uongo. Kwa nini nataka kuniambia kwenye football mistake hazipo? Si watu wanajua hii ni mistake na wanaona kwamba hapa hii ni uongo. Football huwezi ukadanganya. Trust me, you can fool people for sometimes but not all the time. Hauwezi kuwa unawadanganya watu milele tu. Unawadanganya kesho kwa kitu kile kile, na sehemu za kudanganyia zenyewe hazizidi mbili tatu. Kwa hiyo wao kama Fountain Gate wameona kipa wao kafanya kitu sio sawa, sijasikia wamefukuzwa, wamemsimamisha. Nafikiri anastahili kufukuzwa, sio kusimamishwa. Anastahili kufukuzwa. Kusimamisha ni jambo nafikiri dogo, anastahili kufukuzwa. Na mimi narudi pale pale kwenye ile nani yetu kwamba hawa makipa wa kigeni mimi wasikubali, niwe mkweli. Sijui Kamara Simba, Diarra Yanga, Nobo sijui Fonte, warudi kwao kule. Vijana wetu kama hapa angekuwa ni ngujuli ngujuli tungezungumza naye sisi wenyewe, katokea Lindi, sisi katokea wapi, tungezungumza naye tukamwambia. Kwa hiyo tumuombe Mungu.
Haya mambo atatusaidia siku moja ataisha, lakini sisi wasema kweli tunaendelea kusema ukweli kama hivi kwamba vitu vinavyoendelea sio vitu vizuri. Kama yeye Noble anaweza kafanya hivyo, sasa watu waweke kwenye vichwa vyao, kwa nini kafanya vile? Kwa nini kafikia kufanya hatua hiyo? Kwa nini inatokea hili jambo? Lakini pia watu wanaweza kukaa wakawa wanafikiria, tumie tu akili yao ndogo tu kama mimi ya kwangu hivi. Kwamba haya matukio yanatokea sana wapi? Tunamaliza kazi.
Wapo kwenye table juu pale, unaiona nafasi yao kubwa ya kuchukua ubingwa ikiwa amebakisha michezo minne.
Fountain Gate.
Young Africans.
Ah, okay, tunazungumzia Yanga. Okay, basi unajua tulikuwa tumejikita kwenye Fountain Gate. Ya, wana nafasi. Wana nafasi kwa sababu kwa mwendo huu wanaokwenda nao mzuri, nafasi ya kuchukua ubingwa ni sana.
Mbona unacheka?
Kwani hamna katazo kucheka Tanzania tena? Si nchi yetu hii.
Umesema kwa mwendo huu mzuri.
Wanakwenda na mwendo mzuri. Usimuone hivyo wameshinda 4, wameshinda 6, wameshinda ngapi? Kwa huu mwendo wanaokwenda nao, usimuona wametoka kwenye kombe la shirikisho Yanga walishinda 8. Simeshaelewa eh. Nafikiri na yenyewe gumzo ikawa kipa tena eh. Lakini walishinda 8 nafikiri kwa sababu wana kikosi kizuri, kikosi kipana, wachezaji wana uzoefu, wachezaji wakongwe, nafasi ipo ya kuchukua ubingwa, inawezekana kabisa yeah.
Mzize amerejea kwenye table pale.
Amefunga bao 2 zile. Ni kijana wa Kitanzania Tunapaswa kujivunia bao 2 mbili ya so.
Kidogo tu apiga hat-trick. Wanasema Nobe angeendelea, Mzize angepata hat-trick.
Hivi Nobe alitolewa? Do. Basi ndio hivyo bana, na mimi naamini ana nafasi ya kufanya vizuri. Mzize afanya vizuri na ni kijana wa Kitanzania. Mimi nikiona kijana wa Kitanzania anafunga hivyo nafurahia sana.
La mwisho Jembe tu kwa uchache kuhusiana na mdhamini wa kids za Simba, Jeruti. Mkataba wake umeshtua watu wengi sana. Na hujalizungumzia hili. Ameahidi uwanja, ameahidi facility, ameahidi ofisi, ameahidi na usajili wa mchezaji ambaye Simba wanamtaka. Vitu hivi vyote Mo Dewji, mwekezaji wa Simba ambaye anataka kuchukua asilimia 49, ndio ambavyo amevitaja. Watu wanashangaa, huu ni mkataba wa jezi ama ni mwamba naye anataka kuchukua nafasi ya Mohamed Dewji?
Unajua, nilishauliza hilo swali. Na mimi nikawa na maswali wakati anaongea kwenye press, alikuwepo na viongozi wa Simba, Ahmed alikuwepo.
Ahmed alikuwepo.
Sasa kama anaongea na Ahmed yupo, maana yake ni makubaliano yao na Simba, na Simba wameona inawezekana. Tageni mjumbe wa bodi okay.
Mwana FA pia alikuwepo.
Kwa maana yake ni vitu ambavyo Simba wao wanavifahamu. Na kama ukisikia kuna ile mchakato kwamba alikuwa anashindana yeye, kulikuwa kuna Mchina ndo namba 2, namba 3 alikuwa no, namba 3 alikuwa Sunderland, afu ndo unashuka Fred. Kwa hiyo ukiangalia kwanza ni mimi niliwaambia hoja ya msingi hapo kwamba sasa hivi jezi ya Simba ndio jezi ghali kuliko jezi finish. Kwa kupitia hiyo. Lakini la pili, unajua watu wajua sema huyu mtu anawezaje akawalipa hizo hela? Kwanza waangalie vitu vya kimkataba. Kwenye mkataba wake atakatoa nafikiri bilioni 5.6. Hiyo ndio waiangalie, hiyo itatoka haitoki, hiyo ndio ya kwanza. Hiyo itatoka kwa sababu lazima kuna utaratibu wa kibenki kwamba huyu je atatulipa. Benki ndio inawahakikishia ingieni mkataba na huyo kwa sababu anaweza kuwalipa. Maana yake benki ndio inaweza kuwalipa Simba. Na ikitokea amefeli, yule ndio atafeli yeye, sio Simba atakuwa wamefeli, lakini naamini Simba atakuwa amehakikisha kwa sababu ni wataalamu wa hiyo mikataba. Simba ndio klabu ya kwanza hapa kuingia mkataba na kampuni za jezi. Simba ndio wamekuwa timu ya kwanza ambao kuna mambo ya jezi ukizungumzia hapa Tanzania unaanza na Simba. Kwa hiyo hauwezi kusema ni wageni kwenye jambo hilo. Matatizo yanaweza katokea, lakini mimi ningependa uje Ruti tumwamini, alafu tunaanza kuangalia kadri siku zinavyokuja jezi zake na vitu vingine. Lakini huyu msaada wake ambao umetoka kwenye Simba, maana yake amefanya hivyo kuwavutia Simba. Kama anawarahisishia Simba alafu mdhamini wao akaweza kuendelea, shida ni nini? Kwa sababu akimaliza transformation kama alivyoahidi atakuja kuendelea uwanja. Kama uwanja umetengenezwa kwa utakuwa na watu 15,000. Yeye akiongeza ukawa watu 20,000, kuna ubaya gani? Ukawa na watu 30,000 au 50,000, kuna ubaya gani? Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri, lakini watu wanataka kulidhihaki kwa sababu kwenye haya mambo ya hizi timu zetu mbili Simba na Yanga, hawa wakifanya jambo zuri, hawa wanataka kudhihaki, wakifanya jambo zuri, na ikiwezekana, mfano kama mimi nikiangalia Yanga hatujuage tena anaingiza shilingi ngapi kwenye jezi, wanapata kiasi gani kwa mwaka kwenye jezi. Hivi vitu vyote vimekuwa siri na Yanga wamekubali viwe siri. Kwa hiyo labda sasa hii ikisema hiyo inakuwa kama vile inawauzi fulani hivi, si ndio? Lakini uwazi huu wa Simba unapaswa ufuatwe na Yanga na timu nyingine. Thamani ya jezi kuwa kubwa hivi inapaswa ifate na timu nyingine pia, kwa sababu Yanga pia idadi yake ya mashabiki inapaswa kuwa tunajua na wenyewe kwenye jezi wanaingiza shilingi ngapi. Kwa sababu mimi mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa exactly si milioni 200 si 300 ile tulivyoizungumza ile kuijadili ilipotea, hatujui kusikia paka leo. Na bahati nzuri na wenyewe wakienda kwenye vikao vyao hawahoji. Sasa imekuwa kila anayehoji Ni mbaya au adui, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri tukawapongeza Simba kwa hatua aliyoifikia.
Una maswali juu ya unajiulizaga maswali juu ya uwanja wa Young Africans, kwa maana Engineer Hersi aliahidi uwanja na tukimtazama amebakisha mwaka mmoja kama na nusu hivi kumaliza muda wake.
Labda aweza kuujenga kwa muda huo. Tusubiri kwanza, kwa sababu nafikiri Yanga ndio anaongoza kuwa na ramani nyingi sana za viwanja vile za kuonyeshwa. Kwa hiyo hebu tusubiri mwaka mmoja, hata kama hataweza kumaliza uwanja akiwa ameshaanza kuweka tami ni zile nguzo ameinua hivi, si ndio? Kama uwanja wa Arusha ulivyoanza ule, itakuwa na yenyewe ni jambo zuri. Tuvute subra, vitu vingine napenda kuvuta subra.
Shukrani.
Asante sana.